Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya, na pia asante kwa kuweza kushirikisha maoni yako kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Maswali yako hapa na baadaye nitakuwa nikimpatia daktari moja baada ya jingine ili aweze kujibu maswali yenu, lakini kwa sasa naarifiwa kwamba tuende Narok, maanake mwanahabari wetu kule pia amezungumza baadhi ya wenyeji na ametuandalia yafuatayo. Hebu tusikilize.
Afya ya watoto katika jamii hii ya Wamasai ni kiungo muhimu katika kudumisha utamaduni. Nimeweza kujiunga na baadhi ya wataalam na wenyeji katika mji huu na hizi ni semi zao.
Kulikuwa na wadaktari tu wa wakina mama wakongwe. Maana yake mtoto anaposaliwa na hasa kusaliwa na mtoto mdogo mwingine, na kuna wale wakina mama ambao huwa wanakuwaga tu wadaktari, na kuna dawa ambao huwa ilikuwa inaangaliliwa naye, ambao kulikuwa zingine ambao zinachomwa alafu inasagwa na inakuja kupakwa. Maanake hiyo soko ndio inakuwaga uchungu sana. Kwa hivyo inasagwa na inawekwa kwa umbali isije kuwa chungu zaidi.
Turudie tutafute wale wakina mama herbalist, ndio tuongee na wao kwanza, tujue miti, madhumuni ya miti, kazi ya mama, ili meno ya watoto iwe. Leo watu wakifika miaka 20 hawana meno, meno imeondoka. Hii ni sababu gani? Zamani msichana wa Masai, kama meno yako sio nzuri, ni vigumu akuoe, huwezi pata bibi. Anaangalia, anasema angalia, hata afadhali uwe kibogoyo, lakini meno sio imetoboka toboka kuwa nyekundu. Ukiwa na nyekundu, anasema huyu ataharibu mahali ng'ombe maziwa inatoka. Kwa hivyo msichana Masai angekubali, yeye anatoa macho kukutema nje, anasema huyu atemwe vile mate yangu imeenda, na unakosa bibi. Na hii kadogo unaona hapa chini ni ya kutoa nyama. Kama ulikuwa umekula nyama, kuna kusugua ya, hii ya kusugua ya juu, hii ya chini kadogo ni toothpick yetu ya kutoa. Kwa hivyo toothpick hii tulianza tulikuwa nayo.
Unajua mtoto akisafisha meno lazima uangalie, umfundishe vile anasafisha, asafishe mpaka ulimi, afanye kila kona ya meno lazima asafishe. So sisi kama wazazi tunachangia sana kuharibika kwa meno ya watoto wetu.
Tunaoshanga meno, ama mimi nikilelewa nikiosha meno, sijai tumia hii ya brush ya mtaa kama Colgate, nilikuwa natumia sokonoi na mtamayo, yaani kutengeneza meno yangu. Sasa meno yangu hata ukiona hizi, hata haijatolewa hata moja, labda ni hii iko sawa, na nimelelewa na sokonoi na ndio tunatengenezanga naye meno. Hata mtoto yangu ikilelewa ikiwa mdogo, siwezi mpea atumie brush juu hiyo kabrush ndio inaosha mpaka hizo madudu, na sokonoi inaosha hizo dudu, huwezi pata dudu kwa meno.
Mtu unaenda kusugua meno unakuta unaoshawashwa na meno. So mnaulizia daktari ni njia ipi unaweza tumia uepukane na hiyo ugonjwa ya meno. Tolewa watoto siku hizi unaona mtoto mdogo ametolewa meno. Mpaka siku hizi watoto hawana meno.
Hii program kama hii ni very educative, kulingana na vile ninaona ni very educative sana, kwa sababu hata watoto wetu inatusaidia kusaidia ku maintain, maana hiyo dawa pia ninaona hata kuna watoto nimeona wameharibiwa na kutumia meno yao imeharibika sana, wanashinda kwa dentist kuolewa meno.
Meno kutoboka, watoto wengi wako nao, na pia ile tunaita fluorosis, meno imediscolor kwa sababu ya maji. Na sehemu hapa Narok kama Siapei na sehemu zingine iko na maji, iko na chumvi mingi, kwa hivyo meno inakuwa discolored na inakuwa easily broken, unakuta kama inafunjika funjika. Siku hizi kuna dawa kama ya Colgate ama zingine ambayo iko na kiwango ya fluoride ambayo imepimiwa kulingana na age ya mtoto. Kwa hivyo kama wazazi wangeweza kupikia watoto wao mswaki kila siku asubuhi na jioni, ingekuwa vyema sana.
Sina la ziada kwa sasa, ila kuwarudisheni nyote studioni kutoka katikati mji wa Narok. Jina langu ni Ruben Motochi.
Naam, asante sana Motochi kwa hayo. Daktari, pia pana maswali pale yameulizwa. Natumai umekuwa ukiyasikiliza, kwa hivyo utayajibu. Huyu anasema habari zenu studio, mtoto wangu ana umri wa miezi 10, lakini ukimnusia kwa mdomo anatoa harufu mbaya sana. Ni tatizo gani hilo? Na meno ambazo yuko nazo ni za chini.
Kama vile tulivyosema Mwanahamisi, ni ya kwamba mtoto so long as ananyonya, Ile maziwa inaweza leta ile infection hata kama hana meno. So kama wewe ni mzazi pale, uko na mtoto wako, chukua kakitambaa, hata kwa ule ufizi wake, osha tu na kitambaa. Then meno ya kwanza ikishaingia kwa mdomo, chukua kitambaa yako. I think nilikuwa nimebeba kitambaa hapa. Weka maji. Kitambaa yako kidogo, weka maji. Weka kidole, sugua zile meno vizuri. Sababu usipofanya hivyo ile meno itapata ugonjwa, na huo ugonjwa ndio utafanya usikie mtoto wako ananuka meno. Yeah.
Sawa. Mike, tulikuwa tumezungumzia suala la chumvi na tulipokuwa tunazungumza hapa watu walipokuwa wamekwenda mapumzikoni, uliniambia una hoja unataka tuiweke watu waelewe zaidi. Kuna watu wanatumia chumvi sana. Je, upande wa lishe mnashauri vipi? Watu watumie chumvi na pengine wakitumia watumie kwa kiwango gani na ina manufaa gani kama mtu atakuwa hawezi kumudu kununua dawa ya mswaki?
Kwa sasa hakuna madhara inayotokana na mtu yoyote kutumia chumvi kusugua meno, na kiwango pia ni muhimu. Kumbuka huwa tunasema ijapokuwa kila kitu iko sawa, lakini kiwango pia ni ya muhimu. So not more than ile, unaona ile kijiko kidogo tunaita teaspoon, ukitumia kubrush meno yako hiyo iko sawa. Na kwa wale pia wasiojiweza, maybe upande wa kifedha, huwa tunasema unaweza tumia black tea ama green tea as a oral wash ya kuosha mdomo alafu anamwaga nje. Yes. Upande ile majani ya kawaida.
Hii majani ya kawaida tu.
So na asiweke sukari, hiyo ni kitu muhimu.
Na majani hayo mbona daktari, haya majani ya kawaida utakuta watu wengine hata watu wazima ama watoto wana alama nyeusi nyeusi kwenye meno na wanasema pengine imechangiwa na chai ya majani. Ni kweli?
Kweli na si kweli. Ile unapata ile tu dot dot, hiyo ni uchafu. Inaokotwa na chakula nyingi zenye unakula. So ile uchafu uchafu unakuta ina form zile stains za black. Tunaziita extrinsic stains.
Lakini ni ngumu mpaka mtu hata akisafisha meno hazitoka.
Hauwezi. Na ndio maana tunasema kwa huu mswaki wako kuna ile percentage unaweza fikia kwa kuosha meno. Hiyo ingine unastahili unaenda kwa daktari, anakufanya ile kuosha na machine. Inastahili kufanyiwa mara mbili ama kwa mwaka ama after miezi 6. Ukioshwa na daktari utakuta ya kwamba sasa atatoa zile stains zenye toothbrush ama mswaki wako hautoi.
Sawa sawa, Mike, endelea kutueleza kuhusu green tea na chai ya rangi.
So ukiangalia chumvi pamoja na green tea na majani yanasaidia kupeleka ile kiwango ya acid inayotolewa na zile bakteria, kiwango inaenda chini, na hiyo inasaidia sana ile enamel ya mtoto isikuwe destroyed na hizo acid. Lakini kumbuka, ijapokuwa tunasema unaweza tumia majani ama chumvi, kiwango ni cha muhimu sana juu ukitumia pia kwa wingi sana sana upande wa black tea ama ile tunaita green tea, inaweza peana ile shida tunaita fluorosis, hiyo meno kubadilisha color. So utapata mtoto wako hana hii shida tunaita dental caries, lakini sasa upande wa rangi ya meno inabadilika. So hata kama atatumia hii atumie kidogo, na watu tunasema cha muhimu ni kama kuna ka glass anaweza weka 1 teaspoon, ana rinse vizuri, akishamaliza ku rinse anamwaga, alafu ana chukua maji safi again ana rinse, alafu ana spit out. Yes.
Kuna kitu ambacho pia mnakuwa mkishauri watu kuhusiana na maji ya kusukutua, mouthwash hizo. Wengine wanakuambia chukua bicarbonate of soda, sijui changanya na nini na nini. Je, ni sawa kutumia vitu vile?
Hiyo ni sawa. The same mechanism ile chumvi, ambapo chumvi tuko na ile tunaita sodium chloride, ndo ile pia sodium bicarbonate tuko nayo. So zote ni zile chumvi, na hiyo ndio tunaitanga basic solution, inasaidia kupunguza ile kiwango ya acidity yenye iko produce na ile bacteria after kwanza kukula zile mabakisho ya chakula kwa jino lako.
Pengine unaweza kutuambia hii leo, yule ambaye hawezi kuafford kununua mouthwash anaweza kutengeneza kiasi gani, na anapotengeza inakaa kwa muda gani kabla pengine iharibike, na kama inaharibika?
Okay, upande wa chumvi sana sana huwa hatuna shida, hata ukiprepare maybe asubuhi ache jioni unaweza kuja bado itumie. Pande ile ingine upande wa carbonate pia hatuna shida, na pia black tea.
Hiyo nayo inatengezwa vipi ya bicarbonate?
Sasa kwa mfano kama hii ni glass, unaweza weka maji hadi nusu glasi. And then tunasema kama acha tuanze na majani, unaweza weka kama kijiko mbili kale kadogo tunaitanga teaspoon. Unaweka moja hapo vizuri. Preferably tunataka hiyo maji kuwe warm kidogo, ndo hiyo zile madini zinayotoka ama watu tunatanga virutubisho, the nutrients within the black tea iweze kusieve into the water itself. So anachukua hiyo then ana rinse. Upande wa chumvi anaweza tumia tena kiwango ile tunasema teaspoon. So 1.5 is still okay, no problem. Hata akienda kutumia mbili si mbaya kabisa, lakini ukitumia chumvi tunasema sana sana tumia baada ya kukula chakula, asitumii wakati mwingine kama chakula tu, just as a way of doing the oral cleanse, sorry. Alafu bicarbonate pia ni the same kiwango na ile ya chumvi ya kawaida. So bado ni 1 teaspoon. Watu wengi wanatumia actually 1 teaspoon, but unaweza tumia 1 teaspoon or 1 teaspoon and a half.
Okay.
Alafu pande ingine nikimalizia maybe upande ya anything yenye iko na more fiber yenye ile yenye mtu akitumia anaweza feel kwenye jino lake, inaweza tumika kama mswaki. Kwa mfano miwa ama hata ile carrots, anaweza toa carrot kabisa, anachonga vizuri, alafu hiyo pande ya carrot anatumia kugwaragwara kwenye meno. Hiyo husaidia sana kutoa zile mabakisho za vyakula zilizobaki. Alafu maybe before hata tuende hiyo, kuna wamama sana sana hii generation yetu tunatumia ile tunaitanga baby formula. So hii baby formula usipo mix vizuri, kuna zile chembe ubaki. Na hii chembe sana sana ndio ubaki kwenye ulimi, inabaki hapo. Ikibaki hapo inakuwa the source of bacteria kuanza kufeed on, na hapo ndio inaweza kuleta hiyo madhara ya acidity na hiyo mdomo huweza kunuka.
Sawa sawa. Daktari huwa anasema niko na mtoto wangu meno yake yako yellow, shida inaweza kuwa ni nini?
Yanaweza kuwa ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutokana na hizo uchafu ama mabakishi ya chakula, ama inaweza kuwa ni hilo jambo tuliongelea la maji kuwa na chumvi, ile fluoride. So sijui sana sana itakuwa gani, maybe tukiona tutaweza kumwambia, but ni vizuri atembelee daktari wa meno aangaliwe, ataambiwa, but sana sana either kama si maji inaweza kuwa ni uchafu.
Na suluhu yake ama kusafisha kwake kuweza kusaidia. Maanake kuna mwingine meno amesafisha si uchafu, lakini yako yellow tu, hayana ile rangi nyeupe kama yako vile anavyong'ara. Tatizo linaweza kuwa ni nini? Anaweza kusaidika vipi?
Atasaidika akikuja kwa daktari. Kuna mashini tuko nayo, ile mashini inasugua kama kuna ile hiyo yellowness inaitwa tata. Ni ile ukisugua na brush ama mswaki wako, kuna ile uchafu ambayo hautoi kabisa. So especially kwa watoto utaiona. Lakini ukigwara hivi inatoka, lakini ukigwara sana inatoka, lakini ukitumia na mswaki haitoki. So akikuja kwa daktari tunaigwara na inatoka.
Sawa sawa.
Yeah,
Mada ya leo ni ya watoto, lakini kuna mtu mzima hapa ameuliza meno yangu yanatoka yenyewe, shida ni nini? Tumsaidie pia.
Tutamsaidia. Wakati unakuta meno zinatoka zenyewe ni wakati uko na ugonjwa ya ufizi. So huyu ugonjwa wa ufizi tulisema ya kwamba unaanza unasikia kwamba uko na ile sensitivity ama unapata baridi. Ikiendelea unakuta ya kwamba wakati unatumia mswaki inatoka damu. So ikiendelea zaidi unakuta anapata ile tunaita infection ama uzaha. Sasa ni kusema ya kwamba pale chini ambapo meno imejishikilia kwa ufizi, hiyo imeharibika kabisa, tunaita dental ligaments zimeharibika, so ile meno inaanza kujitingiza ama kujitoa yenyewe
Sawa sawa. Kuna mama hapa anauliza, je, kuna uhusiano gani baina ya mtoto kutoka meno na kuendesha?
na kuendesha. Before nijibu huyo wa mtoto, wacha niseme hiyo ya kuwa meno zinajitoa, ile ni ugonjwa ambao unaweza zuiwa. Ukikuja kwa daktari, tutakuosha zile meno zako vizuri na tukupe dawa ya kusaidia hiyo gamu yako ama ufizi wako ukue strong na ile ianze kumea tena. Kuna dawa tunasema inasaidia kurepair na kuprotect ile gum, ndio meno zako zianze kutingika ama ziache kutingika peke yake. Aha, sasa tukienda kwa hiyo swali ingine, amesema ni mtoto?
Uhusiano baina ya kuendesha na mtoto kutoka meno.
Oh, kuendesha. Yeah, kuendesha na mtoto kutoka meno. Wakati mtoto anafikia umri wa kusikia meno inataka kutoka, kuna ile itchiness huwa inakuja, anasikia tu kujikuna, anasikia tu kujikuna wakati wote. So utapata ya kwamba mtoto atachukua maybe Chochote kenye atapata karibu na yeye, utakuta kama ni hata kiatu, chochote atatumia, ama kidole ama mkono wake, na maybe huo mkono si msafi. So akishatumia ile kidole yake ama mkono wake, unakuta ya kwamba ile uchafu inaenda kwa mwili yake na inafanya ile kuhara. Yes.
Sasa watu wafanyeje?
What?
Maanake wakati mwingine hutakuwa naye, pengine ni kudumisha mazingira masafi ama nini haswa?
Hiyo mazingira masafi, ama kuna zile tu vyombo tunatumiwa unaweza nunua, tunaitwa, nasahau jina.
Titha.
Yes, to teethers. Sa hiyo utakuwa unaiosha na unasaidia mtoto ndio akiitumia at least ni safi. Asichukue tu kitu yoyote yenye iko karibu na yeye na maybe si safi, unakuta inafanya mtoto akapata ile kuhara.
Sawa sawa. Asante sana mtazamaji, tunataka tukufahamishe yale ambayo tumekuandalia katika taarifa zetu za saa 7. Usiende mbali, muda usiokuwa mrefu tutarejea humu ndani, lakini kwanza tunataka tukufahamishe yaliyomo kwenye taarifa kuu.